Apewe sifa sana, wapendwa watoto wa Mungu. Ninawasalimu kabisa katika jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo aliye hai. Ni majira ya usiku, nikukaribishe katika kipindi kizuri cha sala ya usiku siku ya leo kabla ya kulala, na nina imani ya kwamba sala hii kupitia nguvu yenye uweza na mamlaka ya jina la Yesu Kristo inakwenda kukulinda na kukupa nguvu katika maisha yako kiroho na kimwili. Popote pale ulipotamka maneno yafuatayo, sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Asante kwa neema hii na hata majira haya usiku wa leo. Ninahitaji Bwana ulinzi kutoka kwako, maana bila wewe mimi siwezi jambo lolote. Ninahitaji ulinzi kutoka kwako Bwana. Tazama ni wakati wa usiku, niepushe na kila hatari za usiku, kila maadui kupitia nguvu mbaya ya yule mwovu Ibilisi. Tunaikataa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, ninakuomba unilinde usiku wa leo katika uwezo wako na mamlaka yako iliyokuu. Amen. Ninakuombea pale ulipoweka mkono wako kwenye kifua, nami ninakuombea. Baba, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, ninakuja tena mbele zako usiku wa leo. Tazama mpendwa huyu, yamkini anapitia changamoto mbalimbali. Nami ninaomba Bwana ukaziondoe zile changamoto zote ambazo anazopitia kupitia mamlaka yako iliyokuu Yesu Kristo. Haijalishi ni changamoto gani ambayo anapitia, nami ninaarika nguvu na uweza kutoka kwako Yesu Kristo zikambatane naye ndani ya maisha yake kuanzia sasa. Zile changamoto zote ambazo anazopitia ninaziamuru zikapate kuachia upesi kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Changamoto zozote, haijalishi anatafuta kazi Bwana, ninahitaji Bwana ukafanikishe kupata kazi kupitia jina la Yesu Kristo. Ninajua wewe ndiyo unawezesha Yesu Kristo, ukamwezeshe katika hali hii Bwana anayoipitia kupitia jina lako takatifu. Kama anapitia changamoto ya kiuchumi Bwana, ukaonekane juu ya maisha yake. Kila pepo chuma ureti aondoke ndani ya mikono yake kuanzia sasa, bali Bwana ukamfanikishe kiuchumi ikakue kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Bariki vipato vyake vyote kuanzia sasa. Ninakutukuza na kukushukuru wewe Bwana siku zote, kwa maana wewe waweza, watosha katika maisha yake. Baba, ukaonekane pia katika wale ambao wanateseka na magonjwa, nami ninaachilia kibali cha uponyaji juu yao kuanzia sasa. Yoyote ambaye anateseka na magonjwa, na amuru kila magonjwa yaachie upesi, yaondoke upesi mwilini mwao kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Yamkini kuna mambo ambayo unajaribu kuyafanya lakini hayawi vizuri, hayapangiki. Kila unalojaribu linakwama. Leo ninakwenda kuliondoa hilo jaribu zito ambalo linazuia kizuizi hicho kwa jina la Yesu Kristo. Pale ulipoweka mkono kwenye kifua. Yesu Kristo mweza wa yote, ninakuja tena mbele zako. Tazama mpendwa huyu amekuwa ni mtu wa kupoteza mwelekeo kutokana na kile ambacho anakihitaji. Baba, onekana juu ya maisha yake. Baba, onekana juu ya maisha yake tangu sasa. Tazama ile mipango ambayo naipanga, ninakuomba Bwana ikapangike, ikafanikiwe kuanzia sasa, kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Mipango yote ambayo ameipanga juu ya maisha yake, ninaomba Bwana ukamfanikishe kuanzia sasa. Shetani ambaye anaondoa mipango yake, ninamwamuru aachilie maisha yake kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana Yesu, kaonekane juu yake, mfanikishe kwa ile mipango aliyoipanga kuanzia sasa. Ninaomba Bwana, kwa maana unatenda, ukatende juu ya maisha yake. Kama anatafuta kazi akafanikiwe, kama anatafuta kujenga, kama anahitaji ujenzi katika kiwanja chake Bwana akafanikiwe, chochote atakachogusa kikafanikiwe, kama ni biashara akafanikiwe katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Unateseka na mizimu ya ukoo, ndoto mbaya, ninaomba weka mkono wako kwenye paji la uso. Bwana Yesu, ninakuja tena mbele zako juu ya mpendwa huyu anateseka na ndoto mbaya, nami ninaziamuru kila ndoto za kuzimu zifutike juu yake kuanzia sasa. Mizimu ya ukoo iliyokamata familia yake na iamuru iondoke upesi katika jina la Yesu Kristo Nazareti, na achilia kufunguliwa kwake, kibali na mafanikio katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana popote pale ulipo.